Umemisi mganga tena?
Nimemisi kishenzi yani.
Yaani wewe kabisa. Tuna mume wako jamani.
Mume hiyo kuiyo. Yaani mganga kanikaa hapa. Yaani ninavyotamani ubaba aondoke tu. Yaani ara. Ananikera, natamani sio apate safari tu aondoke zake. Ili nende kwa mganga wangu nikale bata.
Mosi mke wangu. Nipata taarifa kutoka kwa mama sasa hivi hapa. Mama sana, inabidi twende chapu haraka.
Kwa hiyo mi daktari au? Kwamba nikienda mimi ndo atapona. Si wewe ndiye mwenye mamako?
Mke wangu Mosi, twende tukamuone mama kwa kazidiwa.
Tibu nini? Au mimi niende wapi? Mimi daktari.
Sio vizuri Mosi. Angalie mamako. Kwani si ndo mamako huyo?
Kwa hiyo na umekuwa mtu ana saa au shauri. Si uende nao kamuone kama unataka. Kinakuwasha nini?
Hapana, sio hivyo. Umekosea. Eje, twende nikusindikize.
Sikiliza jamii. Mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizo.
Ndio dada, niambie mama.
Mganga, na kwa umetoka kutafuta dawa, mambo sio mabaya.
Kama kawaida yangu kwa ajili ya kuwatibia wateja mama.
Mganga, mimi nina shida moja. Mimi kwenye mzunguko wangu wa damu sioni siku zangu kabisa.
Pole sana mama. Je, ushawahi kwenda hospitali kuangalia ukajua nini tatizo?
Nimepimwa, nimekuta sina tatizo lolote.
Kwa hiyo unatakaje mama?
Mimi nilikuwa nataka kama inawezekana unisaidie.
Subiri kidogo kwanza niangalie kwenye darubini yangu. Hebu zunguka kidogo hivi niangalie kwanza.
Kuzunguka tena?
Mama, tatizo lipo nyumbani kwako mama.
Nyumbani kwangu tena?
Kuna jirani yako pale anakuletea mtima nyongo mama. Kwa hiyo natakiwa nije kukutengeneza dawa pale nyumbani kwako mama.
Sasa mganga, itakuwa lini?
Wiki ijayo mama.
Mbona wiki ijayo mbali?
Nina wateja wapo wengi sana pale kwa ajili ya matibabu.
Mimi nilikuwa natamani hata kesho.
Usijali, nitajitahidi kesho asubuhi nitafika mama.
Sawa mganga, haina shida.
Haya sawa, asante.
Sikiliza jamii.
Ndugu yangu, wewe ndio umekuja kuja kunitembelea.
Usijua tena mambo ya weekend, sijaingia kazini, nimefanya pilika zangu mbili tatu, nimemaliza. Niko na bora niko ndugu wangu kidogo nikuone. Hebu naona shoga yangu ofisi imetaradad, imenoga kweli mpaka kitv mpenzi. Mambo ya shemeji yangu haya naona anavyokupenda.
Sawa. Ananipenda.
Acha mambo yako bwana.
Simpendi wewe, kama ungejua. Simpendi yule.
Umekuwa tena?
Baba anamchukia.
We.
Kuna mtu wangu kanikaa hapa.
Penzi jipya Shemeji yangu jamani alishushu kama polote haya shoga yangu kweli.
tena mjini. Yeye ninapokuambia yule baba pale nyumbani.
Mimi
Nadhani hakoshi kitu. Kitanda.
Usijui.
Yaani kuongozana naye barabarani pia naona shida.
Ah, basi shoga yangu nisikuboe, haina shida. Tutaonana siku nyingine mpenzi.
Karibu.
Sawa. Au sijali. Usijali.
Sikiliza jamii. Sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Jini akavaa ngozi ya kondoo, wakadai anatoa roho.
Wasichana wakamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni maangamizi.
Tumbo. Wewe nini tena? Tumbo. Tumbo inakuuma.
Jamani, tumbo inaniuma. Wewe, huyu ana nini? Wewe jiji kazi jamani.
Tumbo inaniuma. Tumbo. Inuka basi nyumbani. Ah, tumbo inauma. Ni kazi.
Mwacheni, mwacheni.
Sawa.
Marhaba, mjambo we.
Hatujambo.
Shida nini hapa?
Mtaalamu, dafa tu mwanzo tumbo inaanza kuniuma.
Kwa hiyo mnatakaje?
Naomba unisaidie rafiki yetu.
Ah, we binti. Unaitwa nani?
Naitwa Daji.
Daji. Una miaka mingapi?
15.
Mama, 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 mama. Watoto wa 2000. UTI.
UTI?
Ndiyo, UTI sugu hii.
Sawa, tukope naomba msaidie rafiki yetu.
We binti, upo tayari kusaidiwa?
Niko tayari.
Sawa, msijali, sawa.
Sawa.
Mimi ndio kiboko wa kutibu UTI sugu. Binti, umeona kile kichaka kile? Amka twende nikakupe dawa. Mfupi kama kufuli, pumbavu. Subirini hapa hapa, subiri hapo. Subirini. Twende huku.
Sikiliza jamii.
Nashukuru sana kwa upendo ulioonyesha kwa mama mzazi. Unaomba uendelee na moyo huo huo kwa nao.
Haya, haina shida shemeji yangu. Kuja nikapumzike.
Baba na ngapi tena? Tuko kaangalia kwa vizuri tukafa kufika tumbo na mtu. Ndio kwa niana. Mganga. Mwenzetu yuko wapi?
Msiwe na haraka kama mnaoga nje. Lini anakuja sasa hivi, sawa?
Sawa.
Binti, njoo hapa.
Mganga, mbona uko na majani kichwani?
Haiwahusu.
Wewe, amekutibia?
Kwani unajisikiaje sasa hivi?
Sasa najisikia vizuri. Kweli?
Kweli.
Haya, twendeni.
Nyie. Nimekwambia haiwahusu. Au na wewe unataka nikupa kidawa?
Hapana.
Sawa. Haya, nendeni nyumbani kenge nyie.
Shukrani.
Shukrani hiyo kwio. Kamwambie baba yako. Kamwambie yako. Kenge.
Sikiliza jamii, sio kila mganga ni msaada, wengine ni mtego. Alikuja kijijini akavaa ngozi ya kondoo, maneno matamu akadai anatoa roho. Wasichana wakamwamini kwa shida zao, wakidhani ni tiba, kumbe ni hizo. Aliahidi uponyaji kwa
Shemeji. Njoo mara moja. Vipi shemeji yangu?
Safi shemeji, vipi?
Shemeji yangu, naomba uniambie ukweli kuhusu ile mimba ya kwangu au sio ya kwangu? Kwa sababu mwenzio anaposti hapo kwa bichi, picha yupo na mtu.
Lakini si nilikwambia sina ninachokijua.
Sasa kwa tunafanyaje shemeji yangu? Wewe niambie ukweli kuhusu ile mimba. Kama sio ya kwangu niambie nijue.
Shemeji, mimi nilikwambia sijui chochote shemeji yangu. Yaani wewe shemeji unataka kuniweka mimi kwenye wakati mgumu. Mimi sitaki kugombanisha ndoa yenu. Juu si uliniuliza, mimi sijui shemeji yangu.
Hapana shemeji, niambie.
Sasa shemeji, Nikikwambia na mimi swala langu utakubali?
Mimi nakubali shemeji, usio na shaka.
Kweli?
Eh, shemeji, wewe usio na shaka.
Sikiliza nikwambie shemeji. Kweli ile mimba sio ya kwako.
Aya. Mimba ya nani?
Sasa shemeji, mbona hujamaliza kukuambia?
Mimba nani? Mimba nani?
Ile mimba ni ya mganga.
Ah, mganga tena.
Sasa shemeji ndio nini sasa, mbona hivyo lakini na kwa kasi mtoto wa kiume? Najua kila kitu.
Aya.
Ya mganga ndio.
Nifanyeje mimi kuhusu mke wangu huyu?
Sasa shemeji, mbona hivyo na unalialia nini lakini? Wewe si ni wakati unakutaka shemeji yangu. Mimi nakutaka.
Naomba mnisikize ndugu zangu. Huyu mimi ni mke wangu kabisa, tena wa ndoa wa halali kabisa. Nimemfumania kwa macho yangu haya mawili, nimemkuta na huyu sio mtafundi lama, sijui fundi nani. Na nishasikia skendo zake nyingi sana hapa mtaani. Ila nashukuru siku za mwizi ni 40. Leo nimemkamata katika mikono yangu. Nimempa adhabu ndogo tu. Na hii ni kama funzo. Umekutana na mimi, ila siku nyingine ukikutana na watu wengine wangekufanya kama unapenda kufanya wanawake za watu.
Yaani utauponza.
Mimi sirudi tena. Haki yangu. Sirudi tena. Sasa nisikilize. Ili ni funzo. Ili ni nini? Funzo. Haya, pata!